Idris, mambo vipi?
Safi safi, niambie.
Uko fresh?
Mimi niko poa sana.
Bwana, kwanza hongera kwa hatua hii.
Asante sana. Umevipenda?
Yeah, vizuri sana.
Asante sana.
Idea ilitoka wapi?
Ni ndoto ya muda mrefu sana actually. Sio kwamba ni kitu cha jana au juzi au labda miezi miwili au mitatu, kama miaka miwili sasa hivi tunashughulikia kitu kama hichi. Yeah.
Na kwa nini ukufikiria bidhaa nyingine ukaona ni viatu direct?
Nilikuwa nafikiria unique products ambazo hazijaweza kufikishwa, sio vile ambavyo ndio maana hata watu wakati naanza kutease kabla sijasema ni kitu gani, watu walikuwa na tease, wanasema vitu vingi tofauti. Watu kuna wengine walikuwa wanadhani labda inaweza kuwa ni perfume, kuna wengine walijua labda ni suti, kuna wengine walijua ni boxer. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kutafuta kitu ambacho ni very unique, ambacho watu wengi wanahitaji, alafu hawajaona kama kuna gap kubwa sana kwenye ile sehemu, kwa sababu tumezoea tuna praise kila siku brands za nje. Umeshaona kuna brands hapa hapa tunaweza tukazitengeneza zikawa na highest quality possible, kiasi kwamba mtu aka feel proud kununua hichi cha hapa kuliko kununua cha mtu ambaye hata labda hamjui, labda umeona. Yeah.
Na vimetengenezwa wapi viatu?
Vimetengenezwa sehemu tofauti tofauti, different parts ya Europe pamoja na Asia. Yeah. Ni kwa sababu ya designs, haziwezi kuzipata design zote sehemu moja, pamoja na kuna types of soles, pamoja na leather nyingine za Turkish leather, umeshaona. Kwa hizo zote ni different parts ili kuweza kuzikusanya kuja kutengeneza kiatu kimoja.
Okay, viatu vina muonekano wa quality. Je, gharama yake iko ya viatu?
Gharama ya nini ya kiatu kimoja kuuza? Gharama ya kiatu tumeweka range ambayo ni ya kawaida sana kwa kulingana na unajua watu walalamika sana kipindi hiki, wanasema oh, sijui nani nani. Hapana, sio kweli, lakini tumeweka range ambayo inaanzia kuanzia 150, 150,000 mpaka 300,000, lakini hamna viatu vyote ambavyo nimeweka vya 300,000, lakini ni range tu ambayo inaweza ikatokea mpaka baadaye, just in case. Kwa kuanzia 150,000 mpaka 300,000, there's a huge, mtu yoyote anaweza kupata. Kwa hiyo unachagua sehemu yako unayotaka. Kuna mwingine atachukua cha 200,000, kuna 170,000, kuna 180,000. Yes.
Okay, ukuhofia hiyo price kwamba mtu wa hali ya chini atashindwa kumiliki au kununua kiatu cha namna hiyo?
Kuna vitu ambavyo ukiwa unatengeneza una accommodate some types of people. Alafu kuna wengine unakuja kutengeneza. Nimeshafikiria kuna wale wengine ambao hawawezi kumudu 150,000, wako kweli. Kuna wengine hawawezi kumudu hata 50,000, wapo. Lakini tunapoanza kutengeneza vitu, huwezi ukatengeneza kitu ambacho kaleta wote kama sio chakula. Umeshanipata? Kwa hiyo tunaenda slowly, baadaye tutakuja kuongezea vitu vya watu wengine. Tunaweza tukaongeza malapa, umeshanipata? Watu wengi wananunua malapa siku zote. Tunaweza tukaongeza vitu vidogo vidogo ambavyo watu wananunua every single day. Ndio hivyo tutakuja kuattract kila mwananchi aweze kupata. This is a brand ambayo nataka kila mwananchi a feel proud na akaweza kuweka nani fingerprint yake kwenye kile kitu. Yeah.
Okay, na maybe labda vitakuwa vinapatikana au vinauzwa wapi, kwenye maduka ya kawaida tu?
Kwa sasa hivi, kwa sababu batch ya kwanza I think we are almost selling out kiukweli. Vitapatikana sana sana online. Kuna website ya sultanbyforeman.com. Ukiingia pale utaona viatu, kuna bei za viatu na nimeweka formula ya kuweza kulipa. Kuna namba ya simu ambazo zipo hapa, kuna kulipia Tigo Pesa na kuna kulipia M-Pesa. Watu wataweza kulipia mle kwa sababu ni mobile money, inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo mtu anaingia, analipa, akishalipia, akisha order kiatu, kuna procedure ya kuweza kulipia pale. Unapewa, unalipia, ukishalipa unatuma message ya confirmation kwamba nimelipa kwenye hiyo namba. Kuna procedure zimeshaelezewa pale. Kwa hiyo ukishalipa, sisi huku tuna confirm kupitia kwenye website, delivery unaletewa hadi mlangoni kwako.
Okay, labda na kama kuna kitu kingine ambacho mlifikiria kuhusu hao wateja wenu ambao watakuwa wanakuja kuchukua. Akienda dukani atauliza ni kiatu cha Idris au kuna namna ambalo jina lake?
Ni Sultan. Yeah, Sultan Shoes. Yeah.